Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Bado tuko katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hapa nipo na shabiki wa Yanga, MZEE wa Mashuka. Yuko hapa tuzungumze maneno matatu kuelekea dabi ya Kariakoo. Kaka, mambo vipi?
Sasa safi.
Nakuona MZEE wa Mashuka.
Mi nipo kama kawaida, nimekuja kuchukua kombe langu.
Kombe lako.
Sasa mimi na point 71 na nishinda nani?
Timu inakuja uwanjani?
Nani?
Timu analeta?
Timu.
Analeta uwanjani.
Sasa wasilete wao kama wakina nani? Mwenye jeuri ni moja tu, Young Africans Sports Club ndo akisema kwamba sichezi sichezi. Ila wao hawana jeuri ya kugoma kususia dabi ya leo. Kwa hivyo vyovyote vile, yani watake wasitake, leo lazima kipigwe. Yani nimeshawaambia wasipokuja tunawafuata manyumbani. Tuliwafuata Bunju wakakimbia, leo tunafuata manyumbani. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa vyovyote vile, tunasema kwamba Benjamin Mkapa umeandaliwa salama kwa ajili ya dabi ya leo. Na leo ndo ligi inaisha. Kwa sababu watu walikuwa wanajua ligi inaisha tarehe 22, ligi inaisha leo. Kwa sababu ligi haiwezi kaisha Yanga haijachukua ubingwa.
Kwa hiyo leo lazima walete timu.
Leo lazima walete timu. Leo ndo ligi inaisha, Yanga anachukua ubingwa, ndo ligi inatamatika, watu nasubiri msimu unaokuja.
Timu inaweza ikaja uwanjani na mkafungwa vile vile.
Tuka?
Mkafungwa vile vile.
Wanakuja na timu gani?
Ile ile.
Ile ile ipi?
Kina Mpanzu.
Wakina?
Mpanzu.
Alafu mimi Pacome anakuwa wapi?
Yupo uwanjani.
Alafu anakuja mwingine nani?
Wale wana wazee wana mbuzi wale.
Wana nini?
Wana wazee wafupi na mbuzi.
Wana?
Wazee wafupi na mbuzi.
Mimi nakuja na lailoni tu, wakila wanakufa. Yani mbuzi ng'ombe. Dawa yake ni lailoni tu. Bas, imeisha hiyo.
Nakubali sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtu anayekuambia si wana mbuzi, mimi nakuja na lailoni. Mimi nawalisha lailoni wana, kwa sababu kisha kula lailoni tu imeisha hiyo. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nasema kwamba kwa Young Africans Sports Club, kwa jinsi tulivyojipanga na kujiandaa na hii mechi, kwa sababu sisi tuna mashindano mengi kuliko wao. Yaani wao wana mechi moja tu ya leo ya ligi inaisha, sisi bado tunaendelea. Yaani sisi bado tuna kipengele. Kwa hiyo nasema kwamba tunatoka hapa tukutane Zanzibar kwenda kuchukua kombe letu la CRDB.
Zanzibar finali. Lakini sasa hadi hali inafikia huku, unadhani labda suluhisho lake ni lipi? Sababu hii hali ni mbaya sana.
Mpaka nafikia huku wapi?
Kwa mfano Simba ajenda kwenye presi, yani haijulikani wanakuja ama hawaji.
Hiyo kutokwenda kwenye presi ni jukumu lao, kwa sababu ujue wale wanafanya tu kwamba wajukalekea kwamba kama hawaji. Yaani wale wanataka kutuzuga. Ila sisi tunasema tushajipanga, yani waje wasije kwenye press. Kwenye press washapigwa faini tayari. Washapigwa milioni 3 tayari faini washapigwa. Kwa na leo wasipokuja kwenye mechi leo watake wasitake. So leo so Arajiga, leo so Kayoko, leo sio Alisasi, leo sio nani. Leo ni wazungu wenye ngozi nyeupe. Kwa ndo wanakuja kuchezesha mechi ya leo. Kwa hiyo nasema kwamba kwa vyovyote vile, yani watake wasitake, wasipoleta timu sio wanajifanya wajanja. Kama wanajiamini wasilete timu waone. Kama wajanja kucheza daraja la 7.
Nasikia mmelalamika baadhi, oh, marefa wanatoka nje.
Amna Yanga aliyelalamika refa kutoka nje. Wamelalamika wao na wao ndo walitaka marefari wa nje. Alafu bado wanalalamika wao. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kitu kimoja, hii dabi haina kipengele. Labda kipengele wamekianza jana kwa ajili ya kutokuja kwenye press. Kwa sababu jana mmekosa madini mengine. Jana si ulikuja kwenye press. Umekosa madini, umepata ya Ally Kamwe tu peke yake. Mengine umeyakosa. Wao wanachokifanya ni kitu kimoja. Nataka nikupe siri. Wao wanachokifanya wataki kuiongelea dabi kwa ajili ya kuipromote Yanga. Kwa sababu atakapoongea pale lazima atahitaji neno Yanga. Kwa ndo kitu ambacho kwamba anakifanya wataki kuipromote Yanga. Kwa ndo wasema kwamba twende kwenye press tulazima simu na mechi, ila timu ipo. Mechi ipo, wataleta timu na mechi itapigwa.
Tarehe 15 mbona walipromote?
Tale Yanga ndo mwenyeji wa mchezo.
15.
Mtu wa kuongea masuala ya mchezo ni Young Africans Sports Club. Wao walikuwa wanajipendekeza ionekanike kwa ajili ya kuwashawishi mashabiki. Sasa wewe unawaambia mashabiki wakate tiketi, wanakata kwa msingi ipi? Kwa sababu unakuwa utumia akili. Yaani wewe Yanga ndo mwenye mchezo, Yanga ndo anapanga kiingilio, Yanga ndo anaweka utaratibu wote. Alafu wewe unaambia mashabiki wako kateni kiingilio. Wakate tiketi, wanakata kwa misingi ipi? Na wanaenda uwanja wa nani? Kwa sababu Yanga ndo mtu wa kuchagua uwanja. Bwana, uwanja unapigwa Benjamin Mkapa, uwanja unapigwa Chamanzi, uwanja labda unapigwa KMC au Amani Zanzibar, au unapigwa CCM Kirumba. Yanga ndo mwenye tamko la mwisho. Sasa wewe unasema kwamba jamani Benjamin Mkapa, bodi ya ligi wenyewe wanapanga tarehe, hawajui uwanja gani. Au wewe ulikuwa unasikia kwamba wanasema uwanja gani?
Hapana.
Sasa ndio maana kwa utaratibu wote lazima wamfuate Yanga. Yanga unatumia uwanja gani? Bwana mimi natumia Benjamin Mkapa. Ndio waseme haya uwanja Benjamin Mkapa. Sasa wewe unahamasisha watu wakate tiketi. Yanga hajaweka kiingilio. Unakataje tiketi? Shida kwamba kitu kimoja, mashabiki wa Simba washazoea kupigwa, wamepigwa sana. Walipigwa ile nani ya fainali. Oh, kwa Mkapa, kwa Mkapa. Wewe unaanza kuuza tiketi, hujacheza hata fainali hata moja. Unaanza kuuza tiketi za kwa Mkapa. Dakika ya mwisho wamekuja kupigwa, wamepigwa za uso. Wamepigwa za uso. Yaani ndo kawaida. Yaani hao wakiona tu kwamba, yani wakiona tu kwamba yani ka account imeyumba, wanaanza kuwashawishi mashabiki wafanye kitu kwa ajili ya kuchangia ile mfuko utune.
Akaunti ikiyumba ya Simba?
Account ya Simba ikiyumba, kwa sababu ile hela iliyoko pale inayoingia ni ya Mo, sio ya Simba. Sio, ushanielewa?
Kuelewa.
Mo ashainunua ile timu, na ndio maana kwamba hawamuingiliagi kwa vyovyote vile. Kwa hiyo wakiona kwamba kuna baadhi ya viongozi hawalipwi na Mo, kuna baadhi ya viongozi wanalipwa na klabu. Kwa hiyo wakiona kwamba akaunti ya kuwalipa wale viongozi wengine haipo, ndio wanaanza propaganda za kusema mashabiki sio hivi na hivi hivi na hivi. Alafu akishapata hela wanapiga hesabu, wanaanza kuwashawishi, wewe jamani, tunaomba samahani tulichotokea sio na nini. Samahani itakujaje wakati wewe fanya kitu kimoja kwanza ndio uje utoe samahani baadaye? Wape mchezo. Kwa hiyo ina maana kwamba wale washazoea kudanganywa. Ila mimi na imani ile pale hakuna aliyekata tiketi kwa sababu Yanga alikuwa hajaweka kiingilio. Yanga ndo baba. Yanga ndo baba, lazima umsikize baba alafu ndo mtoto ufate.
Na safari hii imeambiwa kama ambao mlishakata inatumika safari hii.
Tiketi tushakataga kitambo sisi, yani kwa sababu yani si ndo maana ya kuwa Yanga. Ila ingekuwa timu nyingine tungekata tiketi zingine, haki ya mama tena. Ila ukiwa shabiki wa Yanga lazima uenjoy na ufurahi kwamba tiketi ulokata kipindi kile kama haikutumika, na kama hata kama uliingia hela yako itarudi, utatumia ile ile. Kwa hiyo tuliokata VIP B 30,000, si VIP utatuona tunamelemeta pale. Aliyekata mzunguko utamuona mzunguko anamelemeta pale. Aliyekata si orange utamuona orange anamelemeta pale. Yanga Afrika haitaki kumdhulumu mtu. Yanga Afrika inataka imtendee mtu kila haki yake, mpe haki yake. Na ndio maana wamerudisha viingilio na vitatumika vile vile. Ila ingekuwa timu nyingine, haki ya Mungu, tungekata viingilio vingine.
Wanasema hawaji, lakini naziona jezi za Simba nyingi kweli kweli.
Kwani mimi nimekwambieje? Wale wanatengeneza propaganda ionekanike kama hawaji, ila sisi tunasema kwamba sisi mbinu zao tunazijua. Mechi leo ipo, watu waje uwanjani, mechi ipo. Wale wametumia jana, kuna redio moja, kuna kipindi cha redio moja nikawa nasikiliza. Alikuja hapa kwa ajili ya kuangalia, je, watakuja kufanya mazoezi ya mwisho? Hawajawaona. Sasa baada ya hapo walikuwa na kikao cha ndani. Yaani wana Simba walikuwa na kikao cha ndani. Yaani wanataka kuongea ili isionekane kwamba anakuongea vile. Lakini baada ya pale Shushushu yule akamfuata mjumbe mmoja, bwana vipi mechi ipo haipo? Akasema bwana mechi ipo. Baada ya kile kikao kuisha. Kwa hiyo sisi tunajua kila kitu wanachokifanya, yani wanachokifanya sisi tunakijua. Kwa hiyo mechi ipo, sisi tunasema kwa Mkapa kinapigwa. Wamepost tayari. Wamepost mechi ipo, twende kwa Mkapa. Kwa hiyo tayari mechi ipo, hiyo ilikuwa inafahamika toka juzi, wala wakuja kwenye pensi tayari kwa wanajua kabisa kwamba tunafanya kosa, wasipokuja tunawafuata manyumbani kwao, na wakigoma tena wanacheza daraja la 7.
Bwana, mimi ni kushukuru sana kaka.
Nami nashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.